Jeshi la polisi na mwagiza OCD amkamate huyo bwana Bright Mbilinyi aweze kutupa nyaraka zote ambazo alitumia kuagiza mzigo kutoka nchi jirani ya Malawi, ili tuweze kujua ni kiasi gani cha mbegu ambayo ni feki, haifai kwa matumizi, imeingizwa hapa nchini na kuuzwa kwa wakulima walioko Songea. Kwa hiyo hilo ndio agizo, lakini hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwake na wengine. Nimepata taarifa kwamba kuna mfanyabiashara mwingine amekamatwa huko Mbinga na yeye amefunguliwa kesi. Kufunguliwa kesi haitoshi, uchunguzi wa kina ufanyike ili waweze kuonyesha mbegu zingine ziko wapi. Lakini la mwisho, wako wananchi ambao wameuziwa mbegu kama hii, mbegu kama hii ambayo ni mbegu feki. Naomba mtu yeyote ambaye amenunua mbegu ambayo iko kwenye ujazo wa kilo 5 hapa Songea ajitokeze katika ofisi ya mkuu wa wilaya aje aseme, ili tuweze kujua ni watu wangapi ambao wameuziwa mbegu feki, tuanze kuchukua hatua za kisheria kwa wote ambao waliuza. Inawezekana kweli baada ya huyu kufikisha mbegu hizi amesambaza kwa wauzaji wenzake na wakashirikiana kwa pamoja kuziuza kwa wakulima mbalimbali walioko hapa Songea na sehemu nyingine. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima wote walionunua mbegu hii wajitokeze na waseme, kwa sababu mbegu hii ni mbegu feki na haitakwenda kuota shambani. Haraka iwezekanavyo watoe taarifa ili tuanze kuwafuatilia wote waliouza mbegu hii na kuwakamata ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria mbele ya vyombo vya dola.